Dressed in white, we are like angels, and our uniform contain. United we always will be, living like sisters we do, moving together and in love, for that's why we are here. We believe we can reach the moon, for determination is what the sky is bending.
Kwa majina naitwa Mariam Ramadhan Marzuq. Nenda kwa tuitions, eh? Ukiwa uona uelewe klasini, nenda tuition. Kuna different tuitions zinakuwa offered, some are even free of charge. Zingine walipa, but maybe, I'm sure it's not much. Kuna extra classes. Njoo mapema. Class kama zaanza 7, we njoo 6. Hiyo 1 hour usome. Maybe ureview ulichokuwa mfundishwa jana, ama useme naenda for the next topic ambao mwalimu atakuja kusomesha. Ama in the evening class zaisha 5, sio? So wewe wabaki paka 6. Waendelea kusoma. Si kengele shalia mbio, wewe ndo wa kwanza. Wasema wakimbilia nini mwenzangu? Wakimbilia nini? Sielewi manake. So utumie hizo application in a way zitakubenefit. So tumeelezea you should use apps and take advantage of all other opportunities offered out there. Ujue kutumia Skype how ikubenefit wewe. Skype with somebody from a different city. Mtu yuko Kakamega, nenda kwa Skype ongea naye, nenda kwa email ongea naye, muulize masomo yao, fanya ways. The other part, The last part, or let me say the fifth point, and self motivation and making yourself a better you. It's a having a personal notebook and a pen. When I talk of notebook and a pen, this is what I'm talking about. Notebook. Angalia notebook zangu. Angalia. This is what I'm talking about. You should have them and create an emotional bond with your notebook and your pen. Unavyokwenda unavyo. Keep them in such a way that it's like your best friend. Usipofungua notebook yako, you feel emptiness in you. You don't have that internal peace. Ukifikia this level, then a notebook and your pen can act as a reminder. It can be your motivational tool. So tumezungumzia kuhusu learning something new and something that is better than it was yesterday. Reviewing the previous learning concepts. You have to know your weakness and work on them. Managing your time well on the subjects that you're not good in. Coming out of your comfort zone, Kujitoa kwa your shell. Getting to make use of the advantages that are coming. Technology, friends outside, family members, your teachers around the school. And hivi vyote viko successful, Ukitumia that tool as a reminder. What you should do, and I will advise all of you, write down inspirational quotes in that notebook, that best friend of yours. Andika quotes ambazo zitakuwa motivation kwako. Kila ukifungua kitabu ukiziona, It reminds you of something. It gives you that push. Si talk about hizo external motivation ambazo mtu paka kwambia nini, but you yourself ukifungua notebook yako hivi, because if it's something that's usipofungua kwa siku you don't have that internal peace, then it means every day you'll be opening it, every day you'll be writing new things, or every day you will be checking on what you have achieved. Mimi, I was having a notebook and I was writing some quotes. Hata kuna hii tulipatiwa na Mrs. Kuriti, she was our principal by then. Na I'm sure other 2010 candidates watakwambia because alisema this quote in an assembly. And nilivyosikia ilifanya nikafunguka. Asema, if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you cannot walk, crawl. But by any means, you have to keep moving forward.
You have to keep moving forward. Si uwe stuck, ubaki huko. Hata kama wewe wale waenda speed ya aeroplane, wewe waenda na kutambaa, wale waenda na speed ya kukimbia, wewe wa walk. It doesn't matter. As long as nyote you're moving forward. It was a very inspirational quote for me. Na mpaka leo I use it. Believe me. Put some quotes, because kila mtu yuko affected differently according to vile alivyolelewa, according to experience aliyoipata, alivyokuwa. So a quote nikiona mimi kwangu inaweza kuwa motivational quote, but mtu mwingine asema, ah, hii quote hata ina maana gani kwangu? So you know yourself and which kind of things ukisoma zinakumotivate. Find quotes from your teachers, it can be from your parents. Wewe mwenyewe na experience yako wajua kitu gani ukiandika kitakumotivate. Things that will boost your ego, it will push you forward kufanya kitu. Kila ukiangalia wasema, yes, I have to do this, yes, I have to do this. Hapo ndani pia, not just motivational quotes, ndani ya notebook yako, waandika personal timetable, vitu ambavyo wafanya wakati fulani, wakati fulani, wakati fulani. Timetable ya school lazima uiandike kwa hiyo notebook yako. Kuna timetable za extra classes, kwa sababu kuna walimu wengine, mfano class yaisha 5, anakwambia from 5 to 5:30 I'll come to class, nitawateach this concept ambayo siku teach during the class hour, ama the concept ambayo iko outside the topic but you have to know. So hii time you have to note them because the teacher usually tells in advance. So you have to note these times down, ndio ujue time gani utakuwa free, you work on your personal stuff. It's very important to have personal time and improve yourself. Do something. Eh? It doesn't matter personal time ati, it doesn't mean personal time wafanya vitu ambavyo vya kuhusu wewe peke yako, ati haviko related na skuli, maisha tu yako. No. Personal time, it means si mwalimu anayekufundisha, si rafiki, si nani, ni wewe mwenyewe wajifundisha kitu ama wa struggle kujua kitu ama ku review kitu. This is what I'm talking about. Andika vitu ama plans ambazo ziko achievable in a given time period. Sio useme andika kwenye notebook nataka kuwa daktari mimi. Ha? Weza wataka kuwa daktari, you know it can take as many years as your whole life kuwa daktari. You have to write, nataka kufanya homework ya chapter 1 na chapter 2 after next week, ama nikishamaliza next week in 2 weeks time. Andika a given time period plans. Si kuandika tu plans ambazo hata ikifika 1 year waweza sema hii sijui kama shaachieve ama bado, haieleweki. Yani wewe mwenyewe pia ukipitia uko hii vipi? Ukijaribu ku overcome some challenges in your school life, first of all you have to notice the challenges that you're facing before uanze kuzi overcome. So this tool will help you. You have to note down your challenges as a student. Everybody knows the challenges they're facing. You can be facing similar challenge like another student, but you can be having unique challenges that you as a person face. It could be because of your family. Maybe waandika kwenye kitabu, eh? I cannot study at home because familia yangu ina kelele. It's something maybe ya wakati wewe peke yako. Maybe kwa mtu mwingine ana free time, ako na study room ama ako na study table ama they are having a discussion with siblings. So it's not something that is necessarily occurring to everybody. It can be to everybody, it can be to you. You know yourself better. Andika things in such a way that you have a visual picture of what you want to accomplish. Kama vile ukishafikiria results ikitoka, write something you can, yani ya kufomia picture in your mind. And another important thing, you have to write ways of rewarding yourself and ways of punishing yourself. Najua it may sound crazy, it may watu wasema una ana psychological problems, eh? Kani ajipunish mwenyewe, but it's something very important. I used it. Everybody knows what they like most. So if you You don't give yourself this thing, it's some kind of punishment. Mimi nishazoea simu yangu kila siku naifungua time hii na time hii, but kama hujamaliza hii assignment, then wajiambia mimi sifungui hii simu wakati huu na manake sijamaliza assignment hii. That's a punishment. Mtu anaweza ona kitu cha ujinga, lakini tu it's a punishment. Wasema nini? Nisipomaliza this experiment, nilopatiwa nifanye na mwalimu wa physics ama wa chemistry, nisipomaliza wakati fulani fulani, what I will do, sita attend this thing. Kama kuna event maybe, Sitaenda harusini iliyoalikwa, sitaenda kuangalia cinema na rafiki yangu. Also, rewarding ways are very important. Sukia tukijipunish, tukijipunish, tukijipunish tu wajireward. Nenda kajinunulie ile expensive ice cream, nenda kajinunulie the expensive shoe, nenda kafanye something that you like most. It works, I'm telling you. Okay, so this is all the part about self-motivation and finding ways to make yourself a better you. And a reminder of my topic, it was about self-motivation, hard working, and procrastination. So now I'm going to the second part, which is hard working. So for you to be able to achieve all that we have talked about, I mean, to be motivated and to becoming a better you, you need to be hardworking. You need to be committed. You need to be focused. You have to be prepared to fail. Don't be afraid. It's something normal. You cannot win all the time. You should be ready to make sacrifices. Kama tulivyosema, wakati wa soap opera fulani imeanza, lakini lazima ufanye assignment yako. Then you have to do the assignment. That's a sacrifice you're making. You will be making compromises. Just be sure that in this process, you will lose something, but trust me, you will gain something better. Manake self-control works a lot hapa. You know you're good, eh? You know you're good in this subject, you know you're good in that subject. So nasema ati find your weaknesses. Basi utaenda tafuta weaknesses, uzifanye hivi, usifanye hivi. But simaanishi the things that you're good in uziache. These things will give you confidence. Hata kama out of 7 subjects, zitano you have a weakness in, and hizi two you are doing magnificent. Then zitumie hizi mbili zikupe confidence ya kuwork on these 5. Useme, I'm not that bad, I'm not. Sio sema, subject tano zima katika 7 sizijui zote na fail tuzu mimi sijui. Then zitakudemotivate. I'm telling you. Hizi subject mbili ukizichukua zinaweza kupatia way to overcome hizi tano, uka work on them. And disturb people. Huh? I mean teachers, your friends, wasumbue. Usiwache wakae tu hivyo. Mwalimu aje klasini afundishe, hujaelewa kitu, mwambie mwalimu, sijaelewa, rejelea tena. Akirejelea kama hujaelewa, mwambie sijaelewa tena. Akikwambia, basi nitakuelezea baadaye, njoo ofisini mwangu time na hii, nenda. Hata kama ni lunch break na hiyo time ndio amekwambia uende, nenda. Sumbua watu. Usiwe satisfied kwa hiyo position uliyoko nayo. Don't be. Wherever you are, usiwe satisfied. Kama you are getting a B, don't be satisfied with a B. Kama you are getting a C, don't be satisfied with a C. Kama you are getting an E, don't be satisfied with an E. Even an A, because you need to maintain it. Ukifanya mchezo, brrr, washuka, wazorota, sikudanganya. And I have an experience in it. So let me talk about the experience. Huh? Say mpata 80 kwa somo fulani, let's say maths. Huh? Oh, wasema next time najua nitakuwa hapo kwenye 80 ama 82 ama 80 ngapi. Wajua itapanda, wewe utarajia. Fanya mchezo, usipofanya bidii uliokuwa ufanya last term, utapata 6, utapata 50, utapata 40. Kuna high chance za kushuka than za kupanda. Huh? Maintaining is even difficult. Kupanda juu is even harder. Alafu ukifail, from 80 ushuke upate 60, wa lose momentum.